Uchafuzi wa mazingira kutokana na utupaji ovyo wa plastiki, Wakenya wanaombwa kutowacha bidhaa hizo katika fuo za Bahari Hindi ili kutodhuru viumbe wa baharini. Aidha, washikadau katika sekta hiyo wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko la taka ya plastiki baharini kwa asilimia 1.5, hali ambayo imepelekea idadi ya mikoko kupungua. Hata hivyo, shirika la Akili Kadhaa pamoja na halmashauri ya bahari Kenya KMA wanasema kuwa mikakati ya kusafisha fuo mara kwa mara imepelekea baadhi ya fuo kupokea sura mpya inayopelekea biashara kunoga eneo la pwani.
Hii bahari ilikuwa kama jaa, na kila tunavyozidi, kila uchao tunavyozidi kwenda ndio tunavyozidi kuisafisha zaidi, ila inataka bado nguvu zaidi na zaidi ili kuweza kufikia malengo.
In terms of utalii, kuna certain phases, kuna vitu fulani lazima tufanye mwanzo ili eneo pia likuwe kivutio. So lazima tuanze na kusafisha mazingira, kisha baada ya hapo tupande miti hapa, tuweke proper shading, then ule utalii utapatikana na ile value addition itapatikana vizuri kutoka maeneo haya.
Takana takataka zako upee mtu ambaye tumempea leseni wa kubeba takataka kutoka kwa nyumba yako mpaka mahali ambapo tunajua zitaenda kuchukuliwa. Lakini wananchi wengi hawataki kufanya hivyo, wanatupa takataka kwa barabara, ndio maana tunakuja tunazipata iko kwa ocean kama sasa vile tunafanya.
Hapo ukiangalia ni kuchafu sana. Na ukiangalia pale tumeweza kuokota takataka zaidi ya toni 1, lakini bado yahitaji usafishaji zaidi. So tunawahimiza wananchi wote waweze pia wakishirikiana na wananchi wa Mshomoroni pia na sisi tuweze kuweza kusafisha mazingira yetu. Pia watu wasitupe mikebe, vitu vya plastic, kwa sababu ukiangalia hii bahari inatufaa sisi.
Na waziri wa afya Daktari